Issue kuwa namba moja inaendana na numbers na rekodi. Kwa hiyo jamaa kusema namba moja, mimi obvious nasema yeye ni namba moja kwa sababu wasanii wanaofanya nao kazi ni namba moja. Kwa hiyo siwezi kupinga kwa dunia yake, ila maproducer ni wengi na mimi producer namjua mmoja dunia nzima mkali ni Teen Vibes. Kwa hiyo siwezi kupingwa. Yeah, kwa sababu ni mkali kuliko S2 Kizzy, kwa sababu ni mtu ambaye namjua ile direct kabisa kwa ni mkali. Teen Vibes kwanza, cha kwanza ni kijana na muda mwingi kuwepo kwenye game. Afu vile ni genius, unajua? Ni producer mkali, anafanya vitu tofauti tofauti. S2 Kizzy kuna muziki ana base la Teen Vibes akafanya muziki wa aina yoyote ile.
Sidhani kama kuna unatakiwa kuleta hisia kwenye biashara. Wewe unaimba kitu ambacho utauza na unaweza kuuza. Kwa hiyo hata kama nikiimba nikikudisi ni biashara. Yaani hii ni game, ni biashara. Kwa hiyo inavyopresentiwa, mimi ninavyopresent neno na ninavyoishi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Young Lunya kujisifia na nini, na ndo alikotobolea. Sasa unategemea imbe nini? Toka freestyle ya kwanza anajisifia na kudisi watu. Kwa hiyo na ndo anakoweza. Kwa hiyo mimi naona sioni kama kuna kitu kibaya, yani mtu kujisifia ni kitu kizuri, na kama kuna vitu anaona kwa upande wake yeye, kwa wasanii wengine wanazingua akisema it's okay.
Kiengo nyingine ni msanii. Msanii anaruhusiwa kuwa na majivuno na vitu vingine vingine. Na sijui ile biashara yake anaifanyaje mpaka anatoboa, kwa sababu ana mashabiki. Kusema atashuka, mimi sio Mungu kwamba atashuka au atafanyaje. Ila kwa watu ambao wanafanya muziki unakuwa mkubwa zaidi duniani ni wale watu ambao wana impact ya moja kwa moja kwenye jamii. Kwa mfano, kwenye kutetea kwenye masuala ya uchumi, vijana kukosa kazi, magonjwa, unajua vitu ambavyo vinagusa jamii moja kwa moja. Kwa hiyo longevity yake inategemeana na mashabiki alionao, lakini kwa style ya muziki anaofanya, tuombe Mungu aendelee kuwepo kwa sababu ni msanii mzuri. Cha kwanza siwezi kusema muziki upewe support, muziki wa Iringa wote, kwa sababu tunakosa elimu, ila naamini kuna wasanii wakali sana hip hop, kuna kina Augusto Blaze, kuna kina Kevin Badas, kwa kina Jada Flow, kina Sniper Vina, yani wote kuna wasanii kibao, ila kwamba elimu sasa ya kufanya muziki huo mkubwa na Iringa watu wajue kwamba kuna watu wanafanya muziki ndo ndogo, ila wasanii wa hip hop wapo wengi sana ambao tunawajua sisi na tunakutana nao kwa sehemu kibao, ikiwepo na sisi, unajua
Jada Flow, sisi tunafanya mziki wa aina yoyote ambao tunaweza tukafeel kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo na sisi tunataka kwenda duniani, yani hatutaki kuishia bongo bongo tu au Iringa tu. Sisi tunafanya mziki ambao ni large scale. Yani unaweza ukaenda Marekani, mtu akipiga ngoma atasikia Kiingereza, ataelewa umeimba nini. Unaweza kaenda China kwa sababu Kiingereza almost kinatumika dunia nzima. Kwa hiyo sisi tunafanya worldwide. Yaani sio kwamba hapa tumefocus na dunia nje tu, tupo hapa, tunaanzia hapa, lakini tunataka kwenda mbali zaidi ya hapa. Ndo lengo letu kubwa. Yaani sio tu Kiswahili. Kiswahili sawa ni lugha yetu tunaipenda, ndio maana tunachanganya Kiswahili na Kiingereza ili Mswahili akisikia elewe na Mwingereza akisikia elewe, tupate maokoto kote bro. Project zipo mpaka sasa hivi tumerelease nyimbo tatu. Kuna Hold On ya kwanza, kuna Hawajui na kuna Classic. Miezi imepita, mwezi mmoja umepita nadhani tumeachia video ya Hawajui ambayo tayari ipo YouTube. Hapa tumeachia Classic audio ambayo na video yake naye inakuja. Kwa hiyo project ambayo ipo sasa hivi mjini ni Classic. Msanii ambaye naishi kufanya naye kazi. Wapo wengi mwanangu, ni rundo. Lakini watatu Kanabino. Yeah, Conboi Kanabino, Malafiale. Mabraza wanaumiza sana kina country. Wapo mabraza kibao, yeah, nahisi kwa haraka haraka unaweza kusema hao, ila wasanii wapo top.
wengi tu Bongo kuna wasanii wengi, ila kwa mimi hapa ningependa kufanya kazi na Brother Fid Q. Namkubali sana, ana knowledge, muziki wangu na wake una match. Mwingine labda sijaona, labda Fid Q.
Kufanya project na wasanii wakubwa. Tumefanya Braza Kile, tumefanya na Gaya Kid, hao tuna wasanii wakubwa, tumefanya na kina Gasto Blaze, tumefanya na Shikaji Kibao, wasanii wakubwa ambao sisi tunakubali na watu wakubwa. Sisi tunaenda kwa ma rob the bank, we rob the bank. WE rob the bank. Yeah.
Mimi personally natumia kama Maliki Hulio. Instagram natumia Maliki Hulio, Twitter, TikTok, Facebook, everywhere Maliki Hulio. Sisi
Sa tuombe support tu. Yani
watu support, watu follow kwenye social networks, watu support, mziki wetu ni mzuri. Iringa tunaweza kufanya mziki mzuri, wasanii tupo wengi, dancers wapo kibao, marapa, waandishi wa habari, makamera kama hivi, watu tunajitosheleza, madirector tunajitosheleza kila kitu.
yeah. Na watu wa redio waache kukaza.
Watu
Waache kukaza kwa sababu sisi wa nyumbani, redio zipo.
tuna redio, tuna kila kitu. Kwa tufanye kazi kwa ushirikiano, kila mtu apate anachotaka kukipata.
Yeah.
Watu wa redio wanakaza sana. Kubwa ni nini? Kwamba unafikiri ni wanakaza wao au ubora wa wasanii wanapeleka kazi ambazo hazipo?
Yani unakuta mtu kwenye top 10 ya Iringa ila kajaza watu wa Bongo, anajiuliza ina maana Iringa hakuna wasanii, afu baadaye unaulizwa tena mjachia nyimbo. Ah, mjachia nyimbo vipi unapiga tu da?
Tunaachia nyimbo kila siku bro, lakini mtu top 10 radio ipo Iringa, lakini top 10 ya mziki wa Dar es Salaam. Why?
Namba moja Diamond. Ah, Diamond yuko da vipi?
Yupo da, tunajua Diamond ni namba 1 East Africa. Tunataka namba 1 zingine zitoke kwetu bro. Yeah. Kwa tunaomba tusapotiane.
Tubebane sisi kwa sisi kwanza.
Tumbona kila mtu anaweza akapata anachokitaka tukisapotiana.
Wasisubiri twende da afu turudishe kwenye interview Iringa, haiwezekani.
Yeah.
Tuanze na interview nyumbani kwanza twende da.
Tupate.
Young Gang ni dances wazuri. Ni ndugu zetu, kwa hiyo kuwepo hapa sisi ni kushiriki namna moja au nyingine kwamba tuna uwezo wa kushirikiana hata Iringa tukafanya sanaa yetu kuwa kubwa zaidi kuliko kuwaza kwenda da, kati sisi kwa pamoja tunaweza tukafanya kitu kikubwa.